Maombi yanayoombwa hapa yameokoa watu wengi sana.
The prayers normally conducted here have really saved so many people.
Mmoja wao ni mimi.
I being the first of them.
Nilikuwa natamani kuokoka, sina mtu wa kunishuhudia, na naona aibu kwenda kanisani, maana wananijua tabia zangu, wananiona humo barabarani, nikaogopa.
I really desired to be saved. Nobody could evangelize unto me. And I was ashamed to go to church because they knew my conduct. They used to see me on the roads. Then I feared.
Lakini siku ikafika, Mungu akaokoa mtu ambaye tuko pamoja naye.
But a day came, God saved somebody that we used to stay together with.
Basi akanikaribisha,
So he welcomed me.
nikaenda nikaombewa mimi nami.
Then I went for prayers also.
Nikashukuru Mungu sana.
I really thank God so much from there.
Sikujua naweza kuokoka.
I never knew that I could be saved one day.
Kuokoka huku nilikutamani kitambo,
I really desired salvation long time ago.
lakini kila nikiingia nakaa kama vile vile nilivyo tu.
But wherever I get into, I stay like I used to be.
Nikaona kuna haja gani sasa?
I felt like, what is the need for me?
Maana naenda kweli kanisani, lakini njia zangu ni zile zile.
Because I truly go to church, but my ways are just the same, crooked.
Naenda kweli kanisani, lakini njia zangu ni zile zile.
I truly go to church, but my ways are still crooked.
Nikasema nitaacha kuokoka na sitaingia kanisani tena mpaka nitakapopata mtu ajuaye kufundisha, atakayenifundisha nijue kuogopa Mungu, nitaachaje mabaya, sasa nitamfuata huyo.
I said I'll forsake salvation and I'll no longer get to church. It's until I get somebody who knows how to teach, who will teach me. I know fearing God. How will I forsake evil? Then I'll follow such person.
Nikakaa miaka 7 bila kukanyaga mlango wa kanisa.
I stayed for 7 years without stepping on the door of the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nikakutana na miracle hii.
Then I met Miracle.
Ikanishangaza sana.
It really surprised me.
Ikanishangaza sana.
It really surprised me.
Kwa sababu ile tabia na mwenendo niliokuwa nao, hata vile ulivyoondoka mimi sikujua.
Because the conduct and the man of life I had, how it went away, I never knew.
Si kwamba kuna nguvu fulani zilikuja zikanisukuma.
It doesn't mean there was magic power that came and pushed me.
Niliona ile furaha ya hiyo vitu hakuna.
I saw the pleasure of the world is no more in me.
Imeenda.
It has gone away.
Na hicho ndio kitu nilikuwa natafuta.
And that's what I was seeking truly.
Maana niliona hii ni hasara.
Because I saw it's a loss.
Wewe uache dunia, usema unaenda kwa Mungu.
You forsake the world. Then you say you're going to God.
Kisha ukiwa kule kule kwa Mungu, huo unafanya hiyo dunia tena.
Again in the godly place, you still work on the world.
Sasa umeenda kufanya nini huko?
So what have you done to do in church?
Kaa nyumbani, ufanye yote unataka.
Just stay at home there and do all you wish to do.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikutaka hiyo.
I didn't want that.
Nilitaka nikiokoka niwe nimeokoka na niwe napendeza Mungu, niwe nafanya ya Mungu.
I wanted, once I get to salvation, I should be saved, then pleasing God. To be doing that of God.
Lakini nimeokoka na tabia zangu mimi nazijua, mwenendo wangu mimi naujua.
But saved, and I know my conduct, my man of life I know very well.
Si Mungu alimwambia Musa, kama usipojua ya duniani, ya mbinguni utajua ni yapi?
God told Moses, if you don't know the world, how will you know of the heavens?
Uende kanisani uokoke, alafu uchanganye.
Go to church, be saved, then you mix two.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yale uliyokuwa nayo na yale uliyoyakuta huku uyachanganye pamoja, uende nayo pamoja.
All you heard in the past and what you found in church, you mix them together and work with them equally.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaitwaje kiumbe kipya?
How will you be called a new creature?
Na kuokoka ni kubadilika.
And salvation is changing around.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikasema hakuna haja, wacha nikae, maana mimi mwenyewe najijua ninaenda kweli kule kanisani, lakini hakuna kitu nilikiacha.
I said, there's no need then. Let me just stay. Because personally, I know myself. I'm truly going to church, but there's nothing I've forsaken.
Nafanya kila kitu.
I'm doing everything with me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye Mungu akitokea atanichukua kwa sababu naingia kanisani au kwa sababu nimeacha yale yangu nikafuata sheria zake?
So once God appears, He'll take me. Is it because I go to church or because I've forsaken my conduct and followed His laws?
Nikasema mpaka nitakapopata mtu ajuaye kufundisha, atakayenijulisha vile nitakavyofuata Mungu
I said it's until I find somebody who knows how to teach, who will inform me how I'll follow God.
na uwezo huo wa kuacha mabaya, sasa nitamfuata huyo.
And that power to forsake evil, then I'll follow such a person.
Ndio nikaketi nyumbani, nikakaa kwa njia zangu tu.
So I sat at home. I stayed in my own ways
Miaka 7 ikapita.
for 7 years.
Ndio nikakutana na wa Miracle hao.
Then I found Miracle members.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nikashukuru kwa sababu niliona hawa mafundisho yao niliyafurahia.
I really thanked because I saw these people, their teachings. I was really happy with.
Nikasema sasa heri hawa wanaokufundisha ukaelewa, ukaungama,
I said, it's better these people here who teach you, then you understand and confess your ways and be forgiven.
ukasamehewa. Nikawaita heri mimi.
I call them better than.
Na sijarudi nyuma.
And I've never backslided.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijarudi nyuma, maana hao ndio nilikuwa nawatafuta.
I've never backslided. Because these are the people I was seeking.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio nilikuwa nikiwatafuta.
These are the people I was seeking.
Sikutaka kule kwenda kanisani na uko kama mtaifa hivyo hivyo,
I didn't want going to church and live as a Gentile in church.
unafanya yale yale uliokuwa nayo huko na huko ndani ya kanisa.
You are doing exactly what you used to do in the world. And you are in church.
Nikaona hiyo ni hasara kubwa.
I knew that is a great loss.
Utakuwa una faida gani hapo?
What will be the benefit here?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.